Kwa damu ya Yesu Kristo.
Karibuni kwenye kipindi chetu ambacho tunauliza maswali na tutapata majibu yake.
Ndio.
Tumeshinda na Mungu.
Kwa damu ya Yesu.
Mimi nina swali, mtu kuchora TATTOO ni dhambi?
Amen. Inawezekana na nyie ndugu zetu, na nyie mmekuwa mna hili swali, hivi kuchora TATTOO kwenye mwili ni dhambi? TATTOO ya aina yoyote, sio labda useme TATTOO ya mama, mwingine anaandika TATTOO ya mpenzi wake, mwingine anaandika TATTOO labda ya jina la Mungu, labda Yesu, mwingine anaandika nini. Kwa vyovyote vile, lakini inaitwa TATTOO. Kwanza ni dhambi, kuchora TATTOO ni dhambi. Lakini dhambi ni nini? Hiyo lazima ujue. Usipojua dhambi maana yake ni nini, tukisema kuchora TATTOO ni dhambi au tukisema hili jambo kufanya ni dhambi, utakuwa uelewi dhambi maana yake ni nini. Dhambi maana yake ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, yani kupinga maelekezo ya Mungu. Na Mungu ametoa maelekezo mengi sana. Hata ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana yake huko ndo Mungu ametoa maelekezo mengi, hata amri 10 za Mungu unapata pale. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, ile sura nzima kuna maelekezo Mungu ameyatoa pale. Kwa hiyo dhambi manake ni kwenda kinyume na maelekezo na sheria na taratibu za Mungu. Ukienda kinyume naye umekosea. Kukosea ni kutenda dhambi. Kwa hiyo unakuwa umepinga ile sheria au ule utaratibu Mungu aliouweka umeupinga. Kuchora TATTOO ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Kama umeenda kinyume na maelekezo ya Mungu, maana yake umekosea. Kama umekosea, maana yake umetenda dhambi. Tuangalie kwenye kisa cha Adam na Eva. Adam, Mungu amemwambia usile tunda katika huu mti. Matunda yote kwenye mti unaweza kula, lakini tunda mti huu usile. Eva akaingiwa na nyoka kwenye Mwanzo 3 sura ya kwanza mpaka mstari wa 19, ukasoma hiyo sura. Adam akapata ushawishi kutoka kwa Eva, akala lile tunda. Manake dhambi ikaingia ulimwenguni. Manake nini? Akaenda kinyume na maelekezo ya Mungu, usilile lile tunda kwenye mti. Manake dhambi ni kutokwenda kinyume na maelekezo Mungu aliyokutuelekeza. Kwa hiyo hiyo ndo dhambi sasa. Lakini mtu mwingine ukisema kuchora tu dhambi kule anaweza akalipuka dhambi, akalipuka kaanza kukosoa. Elewa kwanza tafsiri au elewa kwanza maana ya dhambi ni nini. Dhambi ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, hiyo ni dhambi kwa lolote lile. Sasa tunakuja kwenye TATTOO. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28 tusomee.
Msichanje chale yoyote katika miili yenu,
Kwanza anaanza kusema, sio hapo hajaanza kuizungumzia TATTOO. Anasema usichore alama yoyote ile. Chale, anasema chale kabla hujaokoka, umewahi kupita kwa waganga, waganga wana kitu kimoja hivi. Hata kama sio kwa waganga, kuna Masai wana mila zao. Unachanjwa chale, yani kisehemu kinachanjwa hivi alafu unawekewa dawa. Au Masai wenyewe wanachanja kama alama, unakuta kuna mashapu chap chap chale. Mungu amekataza chale. Chale kabisa hii kuchanjwa mwili wako Mungu amekataza. Hata kama hujaweka dawa, lakini kuchanja tu Mungu amekataza. Kwa hiyo ukichanja chale umetenda dhambi, kwa sababu umeenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Hiyo kwanza kwenye chale. Ukichanja chale na Mungu amesema usichanje, umeenda kinyume na maelekezo ya Mungu.
wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Wala msiandike alama mwilini mwenu. Mungu ameelekeza usichanje chale kwa ajili ya wafu, wala usiandike alama mwilini mwako. Niwaambie kitu kimoja, ukimkosea babako, hata katika ile kosa ukimsifu, haifuti kosa. Yaani babako mzazi ukamkosea, akwambia rudi nyumbani saa 4, kaeka taratibu. Ukienda kinyume umekosea. Ukikosea ukarudi ukampamba, haifuti kosa lile ulikosea. Tunakubaliana? Tunakubaliana, eh? Kwa hiyo Mungu naye ukikosea, haijalishi katika kukosea kwake, ukampa sifa juu ya ile jambo ulilokosea, haifuti kukosea kwako. Yaani Mungu amesema usichore TATTOO, ukachora TATTOO ya jina la Yesu. Kwa sababu umechora jina la Yesu, ukalificha kosa ulilokosea, kwamba amesema usichore TATTOO, usichore mchoro. Kwa hiyo mtu anaweza akachora mchoro kaandika Jesus, alafu ukimwambia kuchora TATTOO ni dhambi, anasema mbona nimeandika jina la Yesu? Kwa hiyo haifuti kosa, umenielewa? Haifuti kosa. Sifa kumpa Mungu sifa au kumwandika Mungu haifuti kwamba kuchora TATTOO ni kosa, ni dhambi, haifuti. Ni makosa kuchora TATTOO. Mungu anasema usichore mchoro. Maana yake hajatuambia mchoro gani, kasema mchoro kwa ujumla. Kwa hiyo mchoro aina yote tusichore kwenye mwili wetu. Lakini ikiwa kama wewe unanitazama, ulichora mchoro ukiwa hujaokoka, ukiwa hujui kama kuchora mchoro ni dhambi wala ni makosa mbele za Mungu, hauna shida kabisa. Utabidi uombe rehema, Mungu atakurehemu, utaendelea. Lakini wewe ambaye hujachora sasa hivi na moyo wako unakuwa na tamaa ya kuchora TATTOO, usichore. Pia kuna mapepo yanayoingia watu kupitia michoro. Unakuta mtu kachora nyoka, Ile spirit ya nyoka inamuingia yule mtu. Unakuta mtu kachora mchoro fulani hivi, inaweza inamuingia pia. Pia michoro inatumika kama mlango mapepo kuwavaa watu. Kwa hiyo tattoo au mchoro aina yoyote kwenye mwili wako, Mungu amekataza. Amesema usichore, usichore. Haijalishi utaandika nini wala nini. Kitabu cha Korinto wa kwanza 6:19.
Biblia inasema hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Unaona? Mungu anataka bado kuitunza sisi, tuitunze miili yetu. Na lengo la kutunza miili yetu sisi, kwa sababu hii miili sio ya kwetu, tulinunuliwa. Moja ya kutunza mwili wako sio tu kuacha zinaa, kuutunza hata katika mavazi, usafi, na hata kutokuchora mwili wako kwa mchoro. Ni kuutunza mwili wako, kwa sababu sio mwili wetu tena, ili ni hekalu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kama unavyojua mwili wa mtu, huu mwili nyumba, hii miili yetu si hapo unavyoiona, hizi ni nyumba. Ndani ndipo yanakaa yule halisi ambaye roho na nafsi. Kwa hiyo kama ukiokoka, huu mwili unakuwa sio wa kwako tena, bali Kristo anaishi ndani yetu na Roho Mtakatifu kwa ndani yetu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu kwa ndani yetu, anasema tuitunze miili yetu, kwa sababu ni hekalu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sasa hivi sio nyumba ya mapepo. Ukishaokoka mwili wako sio nyumba ya mapepo, sio nyumba ya mizimu ya ukoo, sio nyumba ya wachawi, bali mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama nyumba ya Roho Mtakatifu lazima itunzwe kwa usafi. Kwa hiyo kuchora mwili wako bado pia ni kosa, kwa sababu huo mwili sio wa kwako tena, umenunuliwa. Hii nguo ilikuwa ni ya muuza nguo. Nilipoinunua mimi ikawa tena si mali ya muuza nguo, ikawa ni mali yangu mimi. Lakini ilipokuwa dukani ilikuwa ni mali yake. Mimi nikaenda nikainunua. Kwa hiyo sasa hivi mimi na amri juu ya hii nguo. Sio yule mwenye ile nguo ya kwanza anakuwa na amri nayo. Wewe una hii t-shirt ulinunua dukani. Kule uliponunua kati ipo kwa yule mwenyewe ilikuwa ni mali yake. Ukishainunua inakuwa sio ya kwako tena, inakuwa ya mimi nilionunua. Kwa hiyo ndo maana ya kununua. Ndo maana nasema mlinunuliwa. Manake tulikuwa si ni vitu ni sisi tuna mamlaka juu ya hii miili. Lakini tuliponunuliwa hatuna tena mamlaka juu ya hii miili. Kama ilivyo mume na mke. Mume hana amri juu ya mwili wake akishaoa, na mke hana amri juu ya mwili wake, bali mume ana amri juu ya mwili wa mke wake na mke ana amri juu ya mwili wa mume wake. Kwa sababu nini? Wamekuwa mwili mmoja. Kwa vile ilivyo, kwa sababu na sisi ni mabibi harusi, tumenunuliwa na Kristo aliye bwana harusi. Hii miili yetu hatuna amri nayo. Mwenye amri na hii miili ni Yesu Kristo. Sasa yeye ametununua sisi, tunatakiwa kuitunza hii miili katika njia mbalimbali. Kula, unakula nini? Unavaa nini? Unautunzaje mwili wako? Sio tu kwa masuala ya uzinzi tu. Tukisema utunza sio uzinzi tu. Kutunza tu hata kutunza, kuhakikisha mwili wako unakuwa salama. Wanafunzi wa Yesu Kristo, pamoja na wewe unayetutazama, TATTOO, chale, kuchora kwenye mwili wako ni dhambi.